Nyakati ya Kwanza 28 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Imeandikwa, nawe Sulemani mwanangu,
Na wewe Sulemani mwanangu,
mjue Mungu wa baba yako,
mjue Mungu wa baba yako.
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu,
Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Huyu baba yake na Sulemani kuna malezi yalimlea. Alipita kule Sunday, amefundishwa, ameingia kwenye darasa la ubatizo, amefundishwa mpaka amebatizwa. Yaani anajaribu kumkumbusha amjue Mungu wa baba yake.
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu
Mtumikie kwa moyo mkamilifu,
na kwa nia ya kumkubali,
na nia yako iwe ni ya kumkubali huyu Mungu.
kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote
Mungu huwa anatafuta tafuta, hata hapa anatafuta tafuta.
na kuyatambua mawazo yote na ya fikra.
Ukomee 10.
Ukimtafuta ataonekana nawe,
Ukimtafuta, kumbe kuna kazi hapa, kuna wajibu alipewa hapa. Ukimtafuta ataonekana na wewe.
ukimwacha atakutupa milele.
Yaani ikitokea ukamwacha, basi mmepishana na yeye.
Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu.
Asante, achie hapo. Ayubu 22:21.
Mjue sana Mungu
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
ndivyo mema ambayo unayatamani hasa sasa yatakujilia. Haleluya. Kumjua Mungu. Huwa natafakari na kwa namna ambayo Mungu ameniwezesha, na tafakari na mtafakari huyu Mungu, siwezi kummaliza. Haleluya. Walemavu watatu wa macho walikuwa wanasikia habari za tembo, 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 tembo. Na siku moja wakawa wamepelekwa aliko tembo. Yule wa kwanza alifaulu akashika eneo la kichwa, akasogea akasogea mpaka eneo lililo karibia na mdomo pale, akaachia hapo. Sema kumbe tembo mkubwa bwana. Kumbe mkubwa tembo. Mwingine akashika mguu. No, wa pili akashika mkia. Sema nilikuwa nasikiaga tembo mkubwa, kumbe ni hivi. Kumbe ni hivi tu. Kamkia kale. Kumbe ni hivi tu. Akaishia hapo. Watatu akaanzia kichwani, anapapasa, anaenda mpaka mwisho kiani kabisa huko. Katika hao nani alikuwa anamjua tembo vizuri? Hata makanisani tuko namna hiyo. Daudi anamwambia mwanawe Sulemani, mjue Mungu wa baba yako. Mjue. Alizungumza vingi huko, lakini hizi ni nyakati sasa ambapo alikuwa anajua anakwenda kupewa mamlaka fulani. Anamwambia mjue Mungu wa baba yako. Kwa nini amjue Mungu wa baba yake? Moja, ili aonekane maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua Mungu ataonekana maishani mwako. Haleluya. Na anasema ukimwacha atakutupa milele. Na tumesoma pia kitabu cha Ayubu. Mwandishi wa kitabu cha Ayubu amesema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kidogo hatua za kumjua huyu Mungu wa kweli. Hatua za kumjua huyu Mungu wa kweli. Moja, imesemwa kabisa katika maandiko, Ni kumtumikia kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Mtumikie Mungu kwa nafasi aliyokupa. Ikiwa ni mwimbaji, shemasi, huduma yoyote uliyopewa, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Unapofanya hivyo, ataonekana na wewe. Tumikie Mungu. Tumikie Mungu kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Unapofanya hivyo, ataonekana na wewe. Hatua ya pili, mtafute Mungu kwa njia ya maombi na kusoma neno lake kila siku kwa bidii, huku ukilitii neno la Mungu. Likisema usiibe, usiibe kweli. Kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi na kusoma neno lake kila siku na kulitii hilo neno la Mungu. Maombi ninayozungumza hapa ndugu zangu si maombi ya kuombea chakula. Maombi, maombi, maombi. Kuomba Mungu. Mungu anaonekana huko. Mungu anaonekana kwenye kulisoma neno lake. Mungu anaonekana kwenye maombi. Hatua nyingine ya kumtafuta Mungu au kumjua Mungu ni kudumu katika ibada. Kanisani unadumu katika ibada. Imeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wale ndugu walidumu katika fundisho la mitume na Bwana akalikuza kanisa. Roho zetu ni sawa na, yani zina mahitaji yanayofanana. Roho na tumbo vina mahitaji yanayofanana. Tumbo linahitaji kula, unakula muda wote, unahitaji hiki, ukisikia unakula hapa, hata umemaliza kula hapa, ukipenda ukapewa ka soda unakunywa hivyo. Roho pia inahitaji neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naambiwa na mchungaji mmoja nchi fulani, anaambia baba, hili gonjwa makanisa mpaka leo hajafunguliwa, na siku mtakapokuja, yani kuna uhitaji mkubwa wa kuanza kuhubiri mikutano ya hadhara, maana hata Wakristo wengine wamesharudi nyuma, wanakunywa pombe, mambo yalishaharibika vibaya. Kwa sababu gani? Wamekoswa chakula cha kiroho. Yesu atusaidie sana. Usipokuja kwenye ibada za mafundisho, kwa mfano Jumatano na kuendelea, huwezi kukua kiroho. Utaharibikiwa tu, huwezi kumjua Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kudumu katika ibada kanisani, lakini pia kutii maelekezo ya watumishi wa Mungu. Fuata na kutii maelekezo ya watumishi wa Mungu ambao wanakulea mahali hapa. Utafanikiwa sana, na hapo utaendelea kumjua Mungu zaidi na zaidi. Haleluya. Faida za kumjua Mungu wa kweli. Faida za kumjua Mungu wa kweli. Faida ya kwanza imesemwa kabisa kwenye kile kitabu tulichosoma. Anasema tutakuwa na amani ya kweli hata tuwapo katika nyakati ngumu. Unapomjua Mungu vizuri, hata unapokuwa kwenye shida, kwenye magumu, yani utakuwa na amani ya kweli ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili katika kumjua Mungu wa kweli, mema ya Mungu wa kweli yatatujilia, yatakuja kwetu. Mema ni pamoja na kuwa na afya njema, kuwa na kufanya kazi zako vizuri, darasani uko vizuri, biashara zako zinakwenda vizuri, na mambo mengine yote yanayofanana na hayo. Mema yatakujilia. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Jue Mungu wa kweli.